Nataka wewe kama shabiki wa kike ujiweke nafasi ya Sarah, alafu uyasikilize maneno ya Nicole, alafu utaacha comment yako kwamba je, ni kweli hakuna ambacho kilikuwa kikiendelea baina ya Nicole pamoja na Harmonize? On Trending ina mchongo mzima kuhusiana na hii hapa, na ametusanua Nicole mwenyewe kupitia interview ambayo alifanya na Jicho la Uswazi. Kupitia interview hiyo hapo, Nicole, moja kati ya video vixen ambao walijipatia umaarufu mkubwa sana kwenye video ya Uno, lakini akaenda mbali zaidi na kufanya kazi tena na Harmonize kupitia video ya wimbo wake wa Bedroom, ambaye alihusishwa kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi mara baada ya kumaliza kufanya kazi ya Bedroom. Sasa Nicole bana ametoka kwenye vyombo vya habari na kuja kuongea hili swala mara baada ya kusambaa sana kwa vitu kibao kwenye mitandao ya kijamii. Ilianza video clip ya Sarah akifanya vurugu nyumbani kwake na akaendelea maneno mengi sana. Harmonize ametolea ufafanuzi na kusema kwamba yeye na mke wake wako sawa, lakini kupitia interview hii hapa ya Nicole unaweza ukasikiliza na ukaniambia pia kama shabiki, ukijiweka nafasi ya Sarah alafu ukamsikiliza Nicole anachokiongea, unaipa picha gani au unayapa picha gani mahusiano ya Sarah na Harmonize kwa hivi sasa? Chukua time yako fupi kuweza kuisikiliza hii clip, alafu niachie comment yako hapa. Sarah aliachwa salama kweli kwenye mchongo huu hapa na Harmonize hajachepuka kabisa na Nicole? Niachie comment yako, lakini asante kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. Mchongo kutokea Vunja Bei sasa hivi ni kwamba wana maduka yao ya nguo, na kupitia maduka yao ya nguo unaweza kujipatia pamba kali tofauti tofauti, na ni kwa bei rahisi kabisa. Nasema bei rahisi kwa sababu ni affordable kwa Mtanzania yeyote kuweza kujikimu, au vipi? Sasa fanya hivi, fika Vunja Bei Kinondoni Studio pamoja na Vunja Bei Sinza madukani, lakini pia Dodoma, uweze kujipatia vitu vikali. Jeans ni kuanzia shilingi 19,000, lakini kuna sandals, raba kali, t-shirt na vitu vingine kibao. DSTV katika kipindi hiki cha kukaa sana majumbani ili kujikinga na corona, DSTV wana mchongo kwa ajili yako, na hii ni kutokea DSTV pekee ambao wao wameamua kukusogezea mchongo mpya wa punguzo la bei kwa ajili yako. Sasa hivi unaweza kujipatia kingamuzi cha DSTV kwa shilingi 79,000 tu, na utaunganishwa kifurushi cha compact mwezi mzima pamoja na huduma za fundi bure kabisa. Ili kupata ofa hii, piga namba 0659 070707 na uambie mchongo huu amekupa SamMisago.
Mtu anapokuwa ananichokoza mwenyewe bila sababu, hujanifuma kabisa na mmeo, maana yake anatafuta nini? Labda kama anatafuta roho yangu, au kama atafuti roho yangu, maana yake kuna anachong'ang'aniza. Unajua uwezi ukasema unaniforce mimi natembea na mume wako, na kati sitembei na mume wako. Kama hutaki roho yangu, basi unataka nitembee na mume wako. Akitembea mume wako, maana yake kumwachia itakuwa kidogo ngumu. Utabaki una fake kama mko poa, na posti I love you, sijui nini, ila mi ndo nakuwa namiliki kifaa. Yes, mi ndo napika, napakua. Mtu ambaye hajafundwa ni rahisi ya kumchunga chunga sana mumewe. Mtu ambaye amewekwa chini akaelezewa kumfunga kamba mguuni mumeo ni kosa. Mwanaume ni mwanamume.